Na mkiwa kwenye uongozi wa serikali, kila timu inakuhusu. Utakuwa kiongozi mwenye akili mbaya, unatumia ushabiki wako wa mpira kukandamiza timu nyingine, kwa sababu hata wale wa timu isiyokuwa yako kiongozi wao ni wewe. Yanga wewe, wewe sasa ndio waziri mkuu, sio mpenzi wa Yanga. Sijui ni mpenzi wa timu gani, lakini najua sio mpenzi wa Yanga, maana ungekuwa mpenzi wa Yanga ningejua, maana Yanga tunajuana. Kwa hiyo kukubali mwaliko huu, umefanya jambo la uungwana sana.